Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida na leo nipo katika episode ya tatu ya maajabu ya mti wa mlipu. Sasa basi leo tuelezee namna ya mvuto wa biashara. Ukihitaji mkusanyo, yani kukusanya wateja, new custom, old custom au custom wa permanent. Kwa hiyo ukihitaji wateja wengi zaidi, yani wateja wapya, wateja waliopo na wateja wa zamani waliokukimbia unahitaji kuwarudisha na wateja wawe wengi. Mvuto huu wa biashara itafahamika katika biashara na inahitajika biashara hiyo iwe ni ya riziki kitako. Maana ya riziki kitako ni ile biashara ya frame, yani unauza duka, upo kwenye frame au store au vyovyote, yani hata nyumbani, hata wewe mjasiriamali mdogo mdogo, yani ni ile biashara ambayo wateja wanatoka walipo wanakufata wewe, ndio biashara ya riziki kitako. Yani umekaa unafanya kitu, lakini mteja anatoka huko anakuja kununua. Naamini nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo unahitaji kukaa kuitengeneza dawa hii siku yoyote ile, kasoro Jumanne, kasoro Jumamosi, lakini ndani ya wiki nzima hizo siku zote zilizobaki inafaa kuitengeneza dawa hii. Na kitu cha kufanya, tafuta majani ya huu mti. Mti huu unaitwa mti wa mlipu, majani yake kama unavyoona hapo. Lakini pia tafuta dawa moja ubani unaitwa jawi kwa Kiarabu, lakini kwa Kiswahili unaitwa uvumba. Utachukua uvumba ujazo sawa na majani yako uliyoyachuma, na baada ya hapo utachanganya pamoja na utaanza kuyasaga au kuyatwanga katika kinu chako, na baada ya hapo utaanika dawa yako itakauka, na hapo sasa dawa tayari kwa matumizi. Ndugu yangu, dawa hii ni mvuto mkubwa sana wa biashara, ni mvuto mkubwa mno wa biashara. Nilishawahi kuelekeza kipindi cha nyuma katika YouTube yangu na wengi walileta feedback, na leo nimesema nitaitia katika sizoni zangu. Kama wewe ni shabiki yangu, mwanafunzi wangu, kipenzi changu, basi tafadhali itafute dawa hii, itengeneze dawa hii. Kwa hakika wateja hawatokusumbua tena katika biashara zako. Na kila siku unahitajika uchome dawa yako hii katika moto. Utakuwa unachoma dawa yako kila siku ya Mungu, utakuwa unanuizia kwa manuizi ya kuvuta wateja, basi utachoma katika moto, na moto huo ule moshi unaotoka ndio utakaoenda kutafuta wateja kwa nguvu za Mungu. Yaani dawa hii ni mzuri mno, nimekupa mwanafunzi wangu. Tafadhali, tafadhali, nimeanzisha YouTube channel mpya inaitwa Babu Bidabida namba 3 ya Tarakimu Online TV. Nenda huko mwanafunzi wangu ukajifunze vitu vingi sana. Lakini hapa TikTok usisahau kulike, kushare, kusave posti hii kama umeipenda, lakini pia vile vile mwanafunzi wangu kipenzi changu usisahau kucomment. Ninayo furaha ni kwamba mwanafunzi wangu mimi hapa napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Hapa Buza kwa Mama Kibonge ndiyo kituo cha kushuka na basi, na baada ya hapo utakuja moja kwa moja mpaka hapa kwenye Keep Left, njia panda ya Kitunda hapa. Ukifika utauliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, na ukifika hapa utauliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida, na hapo dukani kwangu ukifika utakutana na picha yangu ndani ya duka langu, lakini nje ya duka langu juu pale utakutana kumeandikwa Dr. Babu Bidabida na namba zangu za simu mwisho 910. Basi ukifika hapo kuwa na amani kabisa, hilo ndiyo duka langu, na utakutana na sekretari wangu na yeye atakupa mwongozo sahihi kabisa wa kuonana na mimi kiofisi. Karibuni sana.